Habari kila mmoja na karibu kwenye siku ya leo. Leo hii tuna interview ambayo tunaita the big interview, na siku ya leo tuna mgeni mmoja ambaye tutakuwa tukimhoji hapa, a special guest. Huyu ni mtu ambaye amekuwa ni shida kubwa kwenye maisha ya watu wengi siku hizi za leo, na kwa hivyo leo tunataka kujua, je, huyu anakuanga nani? Yeye ni nani? Ladies and gentlemen, hebu tumkaribishe Unemployment.
Unasikia? Unasikia? Nyinyi watu wa mnanikaribisha tu. Kunikaribisha tu. Anyway, ni shida yenu, shida yenu.
Kitu cha kwanza, unemployment. Hebu nikuulize, una miaka ngapi? Una miaka mingapi jameni? Kwa sababu unakaa mdogo sana eh? We ni mdogo, na mimi nikizaliwa pale nikiwa mdogo mdogo nilikuwa nasikia tu unemployment, unemployment, na sahii bado waka mdogo kunishinda mimi.
Mi nimekuwa base, nimekuwa area, nimeishi karne kadhaa manze. Hata nimesahau miaka yangu, siwezi hesabu sahi. Nimesahau, lakini nimeishi karne kadhaa.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe hauwezi ukazeeka ama ni nini jameni?
Ai, buda, unaongelea nini? So, unaanzaje kuzeeka na time yenye unapata nguvu? Nguvu zangu mi hupata kutoka kwa watu wenye wako in power, kama ma president wenu, au leaders wenu across the universe. Mi feed on certificates za fresh graduates, na hivyo ndio mimi naendelea kukaa mdogo.
Aha, hebu jameni, kwa kinaga ubaga, hebu tueleze wewe ni nani?
Haya, kwa majina mi naitwa Unemployment, nina jina moja by the way, Unemployment, na nina karne nyingi za miaka. Mimi ni mkazi wa nchi nyingi sana duniani. In fact, mimi country yoyote ambayo inanialika mimi naenda pale, basi nakaa mkazi, natembelea watu wengi sana pale. Unavyoniona mimi sijawahi enda shule yoyote, lakini nina PhDs, masters, bachelor's degrees, diplomas, certificates. Hizi kuna hizi nimefuzu sana. Hata kama sijaenda shule, nina hizo certificates zote nyingi, hauwezi hesabu malize. In fact, hizi academic certifications ninazo zote kwa courses zote, kwa university zote, Harvard, Kenyatta University, Nairobi, zote, name them, zozote, kila nchi, Tanzania, Nigeria, kila nchi unayo imagine. Mimi nina certifications kutoka huko, na kisha mimi nina hizo courses zote, nina certificates engineering, medicine zote, nina certificates zao.
Mbona usiwache watu wawe jameni? Mbona usiwache watu waenjoy maisha, wapate kazi jameni, waenjoy maisha yao?
My friend, rafiki yangu, jameni, we ni kama hujakuwa ukinisikiza vizuri eh? Na hebu nikuulize swali moja. Ni unawezaje wacha watu, how can you leave people alone wakati ambao leaders wao, people in power, wao ndio ambao wananialika, wao ndio wananiita kwa country hizo bana, nawezaje wacha peke yao we nawe? In fact, mimi niko in partnerships with big names, na hizi big names ni vitu ambazo your leaders, people mnachagua, wao ndio wanafanyia hizi vitu. Big names like corruption, tribalism, nepotism and all forms of bribery. Me even ndivyo navyo ensure kwamba you people mnakuwa wangu, you stay unemployed. Hivi karibuni, actually it was January this year 2023, nili sign collaboration with rural urban migration na overpopulation. Hizi zina ensure that mimi nina audience kubwa yani. Niwe na watu wengi ambao ni unemployed. Hizo tuseme si leaders wenu hapo juu rural urban migration ni nyinyi mnaenda pale, mnadhani kwamba kuna kazi, lakini mnakuwa wangu, you will be unemployed. Nikiendelea kuwa hivyo inamaanisha hamwezi mkanifukuza. Mimi nitakaa na nyinyi for centuries and centuries. Hamwezi nifukuza nikiwa strong hivyo.
Unayofanya kufanya usi vibaya jameni. Don't you feel bad? Don't you feel bad at all?
Never.
In fact, mimi time naona watu wakigraduate, najua hiyo ni chance yangu. It's my chance, it's my time to shine. Najua hizo certificates watu wengi, nakwambia most of those people wataniletea hizo certificates kwa sababu hawana budi, na lisilo, nimesahau huo msemo. Kuna mtu aligraduate na Kiswahili niliona ameandika lisilo budi hutendwa, kitu kama hicho. Yani inamaanisha hawa watu hawana uwezo, wananiletea certificates zao kwa sababu hawajiwezi. I am that powerful, my friend. Na si eti ni uchawi ama nini, I am that powerful.
Je, una mipango yoyote ya kuenda utuache sisi tuishi maisha yetu, tupate kazi, tuishi maisha yetu jamani, maisha ni mafupi.
Never. Na hata mkitaka kunifukuza haitakuwa rahisi. Sahii nimekita mizizi, nimekita mizizi. I have enough backing from the things I just told you, eh? The corruption, all of those, your leaders, I have the backing. Na mimi nikwambie, ukiniona hivi, I am alive today. Mimi niko hai kwa sababu nimeweza kushinda vita mob sana ambazo zimekuja on my side. Nimeshinda vita kadhaa sana. Well, of course, it may take a few losses. Some developed countries, hizi ma USA nini, zime manage kuni defeat somehow, but I'm still existent in some of the neighborhoods. Kuna watu kadhaa pale ndani bado mimi nahangaisha sana. But mtu kama wewe hapa Kenya, eh? Mimi niko na nyinyi, I'm here for good with you guys. Niliona jamaa fulani Eric Omondi pale. Niliona mambo yake lakini anyway. Nina graduation pale, nafaa kuharakisha, nafaa kuwa Nigeria. Niliona kuna graduation, nafaa niende pale ni attend, ni collect hizo certificates zote. Actually huwa mi huenda na zote, alafu mwenye anapata job atakujia, but najua pale Nigeria ya, ngome yangu sana ile, ni kama tu hapa Kenya, Tanzania pia mimi ni pale, Uganda, Sudan, huko kwote, lakini naenda leo Nigeria ni collect hizo certificates. Najua nyingi nyingi zao nitabaki nazo. Natumai nimejibu maswali yako. Na kama sijajibu, mi nipo, utaniita wakati wowote, nipo na nyinyi hapa. Naona hata una la kusema sasa, eh? Unajua hata niliona certificate yako manze, ile chemistry haikuwa nzuri kwako. Anyway, allow me to go. Hebu niruhusu niende jameni.
Ni sawa, unaweza enda.